Kwanza nashukuru Mungu kwa kila jambo kwa sababu yeye ndo anapanga kila kitu. Mpinzani wangu kikubwa tu ni kwamba mpinzani wangu ameshindwa kukata weti, ameonekana kwamba ana weti kubwa ambazo hazikizi kwenye vigezo vya kucheza ngumi. Amenizidi kama weti, amenizidi kama kilo 5 hivi. Kwa hiyo bodi ya ngumi imekaa. Jana tulikuja kupima hapa wakasema kwamba pambano litakuwepo. Nimejiandaa, nimekuja mpaka hapa sasa ndo tunakuta taarifa hizo kwamba game haitochezwa, sijui unaona. Kwa hiyo mimi nilijiandaa, ndio maana unaona nimeshashonesha nguo kabisa, kila kitu nishavaa. Najua kwamba kuna game, lakini ndo nakuja kukuta taarifa hizo kwamba hamna chochote kinachoendelea leo.
Imekuathiri kwa namna moja ama nyingine?
Kwanza yani nimejisikia vibaya sana kwa sababu niliwaahidi watu au mashabiki wengi, nimeuza tiketi, nimefanya matangazo sehemu kibao kwamba leo nitakuwepo kwenye Dar Boxing Derby. Kwa hiyo nilitegemea kwamba nitawaonyesha Watanzania kwamba na kitu gani, lakini imeshindikana. Kwa hiyo yani nimejisikia vibaya sana ni kiukweli.
Neno lako la kwa mashabiki?
Mimi ninachowaambia tu kwamba wasikate tamaa, wasikate tamaa. Na pia waamini kwamba yani hii imetokea tu kwamba yani sio kwamba mimi mwenyewe nimependa, lakini ipo nje ya uwezo wangu, ni masuala ya kisheria. Sawa, sio kwamba mimi nimekataa kupigana au vipi. Lakini tu nachowaambia kwamba nawashukuru kwa support yao, pia nawashukuru wadhamini wangu kuambiana investment, pia Zahoro matelefoni, bila kusahau designer SD5 ambaye ndo amedesign hii nguo. Nawashukuru sana.
Sawa, shukrani.